Hapo siku ya Jumapili ya Mei 19, 2024, taharuki ilizuka duniani kote na hasa nchini Iran mara baada ya vyombo vya habari nchini humo kuthibitisha taarifa ya kifo cha rais wa nchi hiyo Bwana Ibrahim Raisi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Iran, vimesema chanzo cha kifo cha rais pamoja na watu wengine 8 akiwemo waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdullahian ni ajali ya helikopta iliyoanguka kaskazini magharibi mwa Azerbaijan, ambapo msafara huo ulikuwa ukielekea katika mji wa Tabriz kaskazini magharibi mwa Iran mara baada ya rais kushiriki katika hafla ya ufunguzi wa mradi wa pamoja wa bwawa la kuzalisha umeme kwenye eneo la mpakani na Azerbaijan. Hofu ilitanda mchana kutwa baada ya helikopta hiyo ambayo kulingana na shirika la habari la Tasnim ilikuwa na jumla ya abiria 9 akiwemo kiongozi huyo kupoteza mawasiliano. Hata hivyo, bado sababu za kutokea kwa ajali hiyo bado hazijatolewa. Mapema leo Jumatatu, mamlaka za Uturuki zilichapisha video za droni zilizoonyesha kile kilichoonekana kuwa moto na mabaki ya helikopta hiyo kilomita 20 kusini mwa mpaka wa Iran na Azerbaijan katika eneo lenye mlima mkali. Masalia ya chombo hicho yamepatikana baada ya juhudi za usiku kucha za kulifikia eneo hilo, huku hali ya hewa ikiripotiwa kuwa ni mbaya. Kutokana na msiba huo, kiongozi mkuu wa kidini na kisiasa wa Iran Ayatullah Ali Khamenei ametangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa. Khamenei pia amemthibitisha makamu wa kwanza wa rais Mohammed Mokhber kuwa kiongozi wa mpito wa taifa hilo hadi uchaguzi utakapofanyika, huku mjumbe wa ngazi ya juu katika masuala ya nyuklia ya Iran Ali Bagheri akiteuliwa kukaimu nafasi ya waziri wa mambo ya kigeni. Sasa taifa hilo lina muda usiopungua siku 50 kufanya uchaguzi ili kumpata mrithi wa rais. Katika historia yake, Ibrahim Raisi alizaliwa mwaka 1960 huko Mashhad, jiji la pili kwa ukubwa nchini Iran na nyumbani kwa madhabahu takatifu zaidi ya Waislamu wa Shia nchini humo. Baba yake ambaye alikuwa kiongozi wa kidini alifariki wakati Raisi akiwa na umri wa miaka 5. Kwa mara ya kwanza aliapishwa kama rais mpya wa Iran mnamo Agasti 2021, ambapo alishinda uchaguzi wa urais mwezi Juni na chini ya asilimia 62 ya kura kama mgombea mkuu wa vyama vya siasa kali na aliyependwa zaidi. Alipoanza muhula wake wa miaka 4 mwezi huo wa Agasti, rais aliahidi kuboresha uchumi ili kutatua matatizo ya taifa na kuunga mkono mpango wowote wa kidiplomasia ambao ulisababisha kuondolewa kwa vikwazo. Alikuwa akirejelea mazungumzo ambayo yamekuwa kwa muda mrefu kuhusu kufufuliwa kwa makubaliano mwaka 2015 yanayozuia shughuli za nyuklia za Iran ambayo yamekaribia kuporomoka tangu serikali ya Trump ilipoachana nayo na kurudisha vikwazo vya kiuchumi vya Marekani mnamo mwaka 2018. Tangu wakati huo, Iran imelipiza kisasi kwa kuzidi kukiuka vikwazo. Ibrahim Raisi alikuwa kiongozi wa kidini mwenye msimamo mkali aliye karibu na kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Ali Khamenei, ambaye kuchaguliwa kwake kama rais mwaka 2021 kuliimarisha udhibiti wa wahafidhina katika kila sehemu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kiongozi huyo wa zamani wa mahakama mwenye umri wa miaka 63 alimrithi Hassan Rouhani baada ya ushindi wa kishindo katika kura iliyoshuhudia wagombea wengi mashuhuri wenye msimamo wa wastani na wanamageuzi wakizuiwa kugombea, huku wapiga kura wengi kujiondoa kwenye upigaji kura. Alichukua mamlaka wakati Iran ikikabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na matatizo makubwa ya kiuchumi, kuongezeka kwa mvutano wa kikanda na kukwama kwa mazungumzo ya kufufua mkataba wa nyuklia na mataifa yenye nguvu duniani. Hata hivyo, muda wake madarakani umetawaliwa na maandamano dhidi ya serikali yaliyoikumba Iran mwaka 2022 pamoja na vita vya sasa vya Gaza kati ya Israel na kundi la Hamas la Palestina linaloungwa mkono na Iran, ambapo vita ya kichini chini kati ya Iran na Israel vilizuka wazi. Raisi mara zote huvaa kilemba cheusi ambacho kinamtambulisha katika mila ya Shia kuwa ni uzao wa Mtume Muhammad, ambapo alifuata nyayo za baba yake na kuanza kuhudhuria shule za mafunzo ya dini ya Kiislamu katika mji mtakatifu wa Qom akiwa na umri wa miaka 15 tu.
Akiwa mwanafunzi alishiriki katika maandamano dhidi ya Shah aliyeungwa mkono na nchi za Magharibi, ambaye hatimaye alipinduliwa mwaka 1979 katika mapinduzi ya Kiislamu yaliyoongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini. Baada ya mapinduzi hayo, alijiunga na idara ya mahakama na kuhudumu kama mwendesha mashtaka katika miji kadhaa, huku akifunzwa na Ayatollah Khamenei ambaye alikuwa rais wa Iran mwaka 1981. Siku ya Jumapili ya Mei 19, 2024, saa chache kabla ya helikopta yake kuanguka kaskazini magharibi mwa Iran, Raisi alisisitiza uungaji mkono wa Iran kwa Wapalestina, akitangaza kwamba Palestina ni suala la kwanza la ulimwengu wa Kiislamu. Raisi ameacha mke aliyemuoa mwaka 1983 na kujaliwa watoto wa kike wawili. Na hiyo ni makala ambayo tumekuandalia kuhusiana na kifo kilichotokea hapo jana kilichomhusu rais wa Iran Ibrahim Raisi pamoja na viongozi wengine. Endelea kufuatilia page zetu za Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la Kajenjere Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika page yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Zainabu Mtima.